Hello, ndugu watazamaji wa MASSEYMEDIA, karibuni tena kwenye safari za hapa na pale. Leo kwenye harakati zangu ambazo nilikuwa natembea tembea, nimekutana na hizi vitu nikasema ngoja nisiache kuwaonesha watu wangu. So ningependa kwenye comment pale niandikie hapa ambapo nilikuwa napapita ni wapi. So nimepita hapa nikasema ngoja nichukue baadhi ya sehemu kama hizo misitu hapo. Kuna watu wengine hawajawahi kufika kwenye utalii. Umeona sasa? Sasa nilipofika hapa ikawa kama vile ni mlima, umeona malori makubwa yanapita. Nikawa nimeficha kamera kidogo. Ukiangalia ni kama mapori makubwa lakini sio. So kama ushawahi kufika hapa, ningependa uniandikie kwenye comment kwamba hapa ilikuwa ni sehemu gani. Umeona magari? Yaani hapo ni sehemu ya hatari sana, kwa sababu ni mteremko mkali. Kwa hiyo kama ushawahi kufika huko, sio mbaya uniambie, ili tujue kwamba kweli ushawahi kusafiri, ushawahi kupaona sehemu kama hizo, au hapo ni yule ambao unaishia tu hapa Arusha, Dar es Salaam, haujawahi kufika hata kwenye sehemu yoyote ambayo kama hapo. Mwanaume anapambana. So nimesema bana, ngoja nisiache kuwaonyesha vitu muhimu. Umeona hilo ni grader hilo imetoka kufanya kazi. Tukifika hapo mbele kidogo tutakutana na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Bana, ikawa nimetoka hapo nikafika kwenye hii sehemu haka ka lodge hapa. Kuna lodge moja nzuri hapa ambayo inatangazwa sana. Ukiangalia kwa hapa, hapo ndio main gate hapo. Kuna hao wanyama ambao hizo vitu ambao wamewachora. Ukiangalia kuna nyumbu, kuna simba, Kuna hao wanyama lakini imeandikwa Safari Lodge Tanzania. Kwa mbele kidogo nadhani tutakutana na kitu kingine kidogo, hawa hapo tembo ambao nadhani kweli ni tembo wa uhakika. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hajawahi kufika huko, hajawahi kuona hizo vitu, huyo hapo tembo. Umeona? Nikafika sehemu nikasema bana, ngoja nisimamishe gari, nimwangalie huyu twiga kwa sababu anafanana na twiga wa ukweli. Baada ya hapo nikatoka tena, kuna mahali tena nikapita kwenye kapori kadogo tena nyingine. Nikasema ngoja niwaoneshe kwamba mazingira ya huko nyuma tulivyotoka ilikuwa tofauti, kwa sababu pale yalikuwa ya kijani. Lakini hapa ukiangalia kama kuna ukame kidogo. Wala ambao mnasomaga mazingira. Umeona? Sema sasa hapa hivi kuna mahali nikafika nikasema kuna maandishi yanaonekana kule mbele. Kwa hiyo kama umeona hayo maandishi naomba uniandikie kwenye comment yameandikwaje? Kuna watu hamjawahi kuona hizo vitu na haya mazingira ni sehemu gani? Tena kwenye pita pita zangu kwa sababu hapo nilizoom nikawa nimetoka kwenye hiyo sehemu nikafika kwenye hicho kona kikali sana. Umeona hiyo kona? Yaani hapo ni kona kali sana. Yaani haijawahi tokea. Sasa sijui utaniambia ni kona gani. Nikawa nimetoka hapo kuna mahali nikafika. Naomba umakini kidogo hapo uangalie kwa makini. Kuna tukio moja likawa mbele. Naomba sasa uniandike kwenye comment utakuwa umeona nini au ushai kuona hapo. Hapo mbele. Ukifika hapo mbele kuna kitu nitakuwa nimeweka video slow ili uweze kuona. Umeona hapo video iko slow. Naomba sasa uniambie kwamba hapo mbele ni nini? Ushai kufika sehemu kama hicho? Au unapafahamu kwamba hicho ni nini ambacho kipo mbele? Ambapo kwa wale ambao wamesafiri sana mtakuwa mmeziona au mmejua kwamba hicho ni kitu gani. Hapo hapo umeona hapo kwenye kakatukia hapo. Naomba sasa uniambie hicho ni sehemu gani? Kama umeshapafahamu hapo, usisahau kusubscribe channel yangu.